Diamond amekubali kuwa aliniibia wimbo, ni maneno ya Babalevo. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Kwa mjibu wa Babalevo anadai kwamba miaka ya nyuma huko Diamond alishawahi kumuibia wimbo wake, ambapo kwa kipindi hicho hakuweza kuzungumza kwa kuwa Diamond alikuwa na jina kubwa, hivyo akaweza kunyamaza. Kwa mjibu wa Babalevo anadai kwamba kilichofanyika mpaka Diamond akamuibia wimbo ni kuwa Babalevo aliweza kumsikilizisha wimbo Diamond ikiwa bado hajautoa wimbo huo, na ndipo ambapo Diamond akaingia studio. Baada ya siku 3 akaweza kuutoa huo wimbo, na yeye Babalevo akashangaa anasikia wimbo tayari upo redioni ameutoa, huku akidai kwamba huo wimbo ulikuwa kwake. Lakini kwa mjibu wa Babalevo anadai kwamba kwa sasa Diamond amekubali yeye mwenyewe kwamba ni kweli kwa kipindi kile alikuwa hana namna, ilitakiwa amuibie ile wimbo ili mambo yaweze kwenda, ila yeye anadai kwamba hana tatizo lolote kwa kuwa ni baba yake mzazi wa kumzaa, yani ni mtoto wa kwanza Diamond Platnumz, na kudai kwamba Diamond alimwimbia wimbo ambao ulikuwa unajulikana kama ni wimbo My Number One. Amesema ule wimbo ulikuwa ni wa kwake na aliutengeneza yeye mwenyewe Babalevo na kuuandika, lakini baadaye alivyoenda kumsikilizisha kwamba sikiliza wimbo huu nataka niutoe, Diamond alivyosikiliza akaona ni wimbo mzuri, ambapo katika huo wimbo aliweza kuutoa yeye na kuutoa Babalevo kwa kuogopa wangemuona kama anachanganyikiwa.